Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Jimmy Yonas, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mohamed Abdullah Hamis, waheshimiwa mabalozi mliopo, viongozi wa vyama vya kihabari, wadau wa haki ya kupata habari, wahariri, waandishi wa habari, maafisa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza tunaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana hapa leo, maana bila yeye sisi ni nani basi? Lakini pili, tumshukuru Mheshimiwa Waziri Nape kwa sababu huu ni mwisho wa mwaka, lakini bado ameacha shughuli zake na pengine hata jimboni walikuwa wakimhitaji akaja kushiriki nasi. Mheshimiwa Msigwa amesema vizuri hapa, mkurugenzi wa serikali. Mtakumbuka kwamba Mei 3 Mheshimiwa Rais alitoa agizo la kukutana na wanahabari wote hapa nchini. Lakini Machi 9 Jukwaa la Wahariri Tanzania lilikuwa na mkutano wa sita pale Zanzibar, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Moja ya maazimio ya Jukwaa la Wahariri Tanzania ilikuwa ni kwamba sekta ya habari tumegawanyika, sekta ya habari tumetawanyika, sekta ya habari pamoja na kwamba tuna wizara, lakini tulikuwa sisi huku chini kama hatuna mchungaji. Mheshimiwa Waziri, niwie radhi hilo. Sasa tukasema tuwe na mkutano angalau mmoja utakaotukutanisha wote, kama wanavyokutana wafanyabiashara, kama wanavyokutana wanasiasa, kama wanavyokutana wanasheria. Sasa Oktoba mwaka huu nikaenda ofisini kwa Mheshimiwa Waziri, tukamwambia Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba kuna mkutano wa Mheshimiwa Rais, lakini tunadhani ni vyema kama wanahabari tukakutana. Kuna maafisa habari, kuna watu wa ICT, na kwamba tukikutana tunaweza tukatoka na jambo jema. Akasema sasa tuyaunganishe yote mawili, lakini tusifanye kama Jukwaa la Wahariri, maana itaonekana mmejitenga na wenzenu. Akasema tushirikiane wote wanataaluma, liwe kongamano la wadau wote. Kwa hiyo naomba tumpongeze Mheshimiwa Waziri Nape. Lakini akasema hili litaanza likiwa kidogo kidogo hivi, mbele ya safari litakuwa kubwa. Hawa wote tunaowaomba kuja leo watakuwa wenyewe wanaomba kushiriki, na liwe kila mwaka. Tunaomba kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Sasa Mheshimiwa Waziri, tumesema sisi tunatoa maelezo mafupi kwamba tangu tumepata uhuru nchi hii vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa sana ya kuunganisha taifa letu kupitia lugha ya Kiswahili. Hapa sote tulivyo tunazungumza Kiswahili, hata mabalozi nimeona wanafuatilia Walkman wameziondoa. Umoja wetu wa taifa hili umetokana sana na lugha ya Kiswahili. Tujipongeze katika hilo. Na kazi hii imefanywa na vyombo vya habari. Lakini pia kuna jambo jingine, tumekuwa na sheria mbalimbali za vyombo vya habari. Hizi sheria kuna wakati zilikuwa kitanzi kwa kiwango ambacho wanahabari tulifika hatua tukawa hatujulikani kama tupo kwenye kikaangio au kwenye moto, kwenye mkaa. Lakini ilivyokuja serikali ya awamu ya sita, kwa kweli imefanya marekebisho makubwa, tumefanya majadiliano, na kwa kweli katika hili naomba sana tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri, ambaye kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejadiliana na wanahabari, akafungulia magazeti, akaondoa mtanziko uliokuwepo. Kwa kweli sasa hivi tuna raha kidogo, Mheshimiwa Waziri. Jamani, mpige makofi, maana hii raha tulionayo, lakini tunaomba tukiamini kwamba mjadala tulioendelea nao juu ya sheria ya huduma za habari, na kama ulivyoahidi Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi kwamba Januari itafikishwa bungeni, basi utulivu huu tulionao tunaamini utalindwa kisheria, na Januari Februari tutafanya mabadiliko ya sheria ya huduma za habari, lakini pia tutakwenda ile sheria ya makosa mtandaoni na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta na hizo nyingine zinazohusiana na masuala ya habari. Tatu, tuna tatizo jingine kidogo hapa nchini. Wote hapa tulivyo, tena wengine hata sasa hivi hawanisikilizi. Namuona mmoja pale yupo na simu yake. Hebu iambie simu yako hello. Kumbe huwezi kuiambia, basi usikilize kinachoendelea. Mawasiliano ni bei ghali kidogo hapa nchini kwa sababu ya sheria mbalimbali zilizowekwa, watu wakidhani kwamba mawasiliano ni anasa.
Kumbe mawasiliano kitendea kazi. Sheria ya wakala wa barabara Tanzania, TANROADS, inaweka kiwango cha dola 1000 kwa kila kilomita ambayo mtoaji wa huduma ya mkongo wa mawasiliano anapitisha barabarani. Kwa nchi za wenzetu kama Rwanda ni 0, Uganda na Kenya 30 USD, lakini sisi kama kilomita 1800 kutoka hapa hadi Kigoma, kwa hiyo kila kilomita moja uihesabie dola 1000 kwamba mtoa huduma za mkongo anapaswa kulipia. Hii inafanya data ziwe bei ghali sana. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba katika mambo ambayo utatutendea kama nchi, basi uende kushauriana na wenzetu au wenzako walioko TANROADS, sheria hii ibadilishwe kuondoa hii dola 1000 ambayo itahamasisha uwekezaji zaidi na kushusha data. Mwisho, kasoro moja, kuna madeni ya vyombo vya habari. Mpaka mwaka jana vyombo vya habari vilikuwa vinadai bilioni 7. Ukiweka na deni la Daily News ambalo ulilisoma bungeni kwenye bajeti lako la bilioni 11, jumla yanakuwa bilioni 18 plus. Tumshukuru sana Katibu Mkuu wa TAMISEMI, amejaribu kuziandikia halmashauri zilizoko chini yake, lakini kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi nikiri, halmashauri wana roho ngumu kweli. Kwa sababu pamoja na hizo barua zote hakuna aliyelipa mpaka leo. Pamoja na katibu mkuu kuambia kwamba atawakata hizo fedha kupitia hazina, hawatishiki. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi uweke mguu chini usaidie kunani. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau katika kongamano hili tutajadili mchango wa vyombo vya habari katika kukuza uchumi wa nchi yetu, kuendelea kuunganisha wananchi kwa lugha yetu ya Kiswahili, kuhamasisha ujenzi wa miundombinu, uwekezaji, uhifadhi, mazingira, upatikanaji wa nishati, bila kusahau maendeleo halisi ya taaluma yetu. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunakushukuru sana na tunakukaribisha ushiriki kongamano hili na utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Waambie kuwa kwa sasa wadau wanafurahia kiwango cha uhuru wa vyombo vya habari kilichopo na wanaamini serikali itaulinda uhuru huu kisheria katika mabadiliko ya sheria yajayo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni.